Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tulikwamia katika darsa iliyopita nukta al-iman birrusul, na alhamdulillah tuliweza kufafanua kwa undani, na leo insha Allah tutaingia katika al-iman bil yawm al-akhir, na nimejaribu kuibanabana, insha Allah tutaweza kumaliza kwa halaka hii moja. Naam.
الحديث الثاني: مجيء جبريل يعلم المسلمين أمر دينهم. عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر.
Al-iman bil yawm al-akhir ni miongoni mwa ruknu min arkani al-iman, na ulama wamesema katika arkanul iman ya kwanza kabisa iliyokuwa na umuhimu zaidi ni al-imanu billah, kisha yenye kufuata baada hapo ni al-iman bil yawm al-akhir. Hakuna inayofuata baada al-imanu billah kama al-iman bil yawm al-akhir. Hivi ndio ulama walivyoeleza kubainisha umuhimu wake. Na al-iman bil yawm al-akhir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba siku hii al-yawm al-akhir ni siku ya malipo kwa wale ambao wanaofanya wema au wanaofanya mema, Mwenyezi Mungu atawalipa, na kwa wale ambao waliomuasi pia wao watalipwa. Ni siku ya mwisho na ni siku ambayo Mwenyezi Mungu katika sifa zake Al-Hakamul Adl, anayehukumu na anahukumu kwa uadilifu. Na siku hiyo kila mmoja atalipwa kulingana na yale aliyotenda, na juu yake Mwenyezi Mungu hadhulumu waja wake siku hiyo. Ikhwani fillah, ni nini maana al-iman bil yawmil akhir? Al-iman bil yawmil akhir haikusudiwi siku ya kiyama peke yake. Kadhalika inaingizwa ndani yake yale ambayo yanayokuja kabla al-iman bil yawmil akhir na yale ambayo yanayokuja baada al-iman bil yawmil akhir. Yanayokuja kabla al-iman bil yawmil akhir ni kama vile kaburini na neema zake. Ndio maana mtu akianza kufafanua maana al-akhirah, al-iman bil yawmil akhir, lazima arudi aanze kuanzia kaburini na yale yanayoendelea na yale yanayojiri pale hayatul barzakh. Kadhalika mtu haezi kumaliza kufafanua al-iman bil yawmil akhir kwa kuzungumzia hisabu na kuzungumzia mizan, atakuwa ni mwenye kuelekea mpaka vipi mtu atakavyoingia janna na janna sifa zake, na vipi waliyadhu billah mtu ataingizwa motoni na sifa za motoni. Ndio maana Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi asema al-iman bil yawmil akhir, inapokusudiwa imani juu ya siku ya mwisho, huwa tasdiqu bi yawmil qiyama, mwanzo kabisa kuamini kwamba kuna siku ya kiyama, wamashtamala alayhi min al-i'adati ba'da al-maut, na yale ambayo yanayohusika na mtu kurudishwa baada ya mauti, wanashr, vipi watu watakavyofufuliwa, walhashr, walhisab, walmizan, wassirat, waljanna, wannar, wa annahuma daru thawabihi wa jazaihi lilmuhsinin walmusiin ila ghairi dhalika mimma sahha nassuhu wa thabata naqluhu. Wanasema ulama, yote yanayojiri siku ya kiyama, kuamini mwanzo kuna siku tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, yaumul akhir, siku ya mwisho, yaumul qiyama, siku watu watasimama, minal qiyam, tutasimama 50,000 sana. Na siku kama hii, siku hiyo kutakuwa na watu kutolewa ndani ya kaburini, watu kukusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni wenye kufanya watu hisabu. Ndipo baadhi ya watu ambao waliokuwa wakiishi duniani namna watakavyo bila ya kujali, hawalisahau kwamba Mwenyezi Mungu yuandika kila kitu. Ndipo watakapopewa kitabu chao waangalie, watakuwa ni wenye kusema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hiki kina nini? Haijaacha dogo, haijaacha kubwa, ila imeandika. Katika al-iman bil yawmil akhir pia inakusudiwa mizan, kutakuwa na mizan. Katika al-iman bil yawmil akhir inakusudiwa kwamba watu watapewa vitabu, nashru suhuf. Katika al-iman bil yawmil akhir kuna kupita juu ya sirat, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Na katika al-iman bil yawmil akhir ad-dukhul fil janna wa na'imiha. Na katika al-iman bil yawmil akhir ad-dukhul fi an-nari wa adhabiha. Yote imekusanya al-iman bil yawmil akhir. Al-Imam As-Sa'di rahimahullah, ambaye ni sheikh, ni mwalimu wa Sheikh Ibn Uthaymeen, asema kullu ma jaa fi al-kitabi wa sunnah mimma yakunu ba'da al-maut fa innahu dakhilun fi al-iman bil yawmil akhir. Yote aliyokuja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yote yanaingia katika al-iman bil yawmil akhir baada ya mtu kuaga hapa dunia. Al-iman bil yawmil akhir, asema al-Imam Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, al-yawm al-akhir yawm al-qiyamah alladhi yub'athu an-nasu fihi lilhisabi wal jazaa. Yawm al-qiyamah, al-yawm al-akhir inayokusudiwa ni yawm al-qiyamah, ambayo ni siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafufua watu kutoka makaburini zao ili wafanyiwe hisabu na walipwe. Lengo ya siku ya kiyama ni mambo mawili: mtu afanyiwe hisabu na baada ya hisabu alipwe. Hakuna malengo mengine. Akifanyiwa hisabu kisha natija itatokezea ni ashabul yamin au ni ashabul shimal. Kisha endelea kusema al-Imam rahimahullah, wasumia bidhalika ay sumia biyawmil akhir. Kwa nini imeitwa yawmul akhir? Li'annahu la yawma ba'da, hakuna siku baada hiyo siku, ndio maana imeitwa yawmul akhir, siku ya mwisho. Haithu yastaqiru ahlul jannati fi manazilihim wa ahlun nari fi manazilihim, ni siku ya mwisho, ndio maana imeitwa yawmul akhir, siku ya mwisho. Na sababu ni kwamba hakuna siku baada hapo. Baada hiyo siku mtu atakuwa ima kwenda peponi ama kwenda motoni. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe katika watu wa peponi. Hii yawmul akhir inakusudiwa nini? Imekusanya mambo matatu. Yawmul akhir mwanzo ni kuamini al-ba'th, wa huwa ihya'ul mauta hina yunfakhu fi as-suri nafkhati ath-thaniya. Mwenyezi Mungu anaposema yawmul akhir, jambo la kwanza inayokusudiwa ni kwamba tuamini kwamba tutafufuliwa. Kufufuliwa ni mtu kutoka ndani ya kaburi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampiga mifano nyingi katika Qur'an. Mfano wa ardhi, pindi kunapokuwa na ukame na ardhi imekauka, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atashukisha mvua katika hiyo ardhi, kisha katika hiyo ardhi iliyokauka unaona mimea inaanza kutoka. Ardhi ambayo ilikuwa ni rangi tofauti, ghafla mvua ikinyesha, unaona ardhi inapata uhai na inaanza kupata mimea. Ndipo Mwenyezi Mungu asema, mimi nimeweza kuihuisha hii ardhi, kadhalika sishindi kuwahuisha nyinyi mtoke kaburini. Mwenyezi Mungu asema, wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha lamuhyi al-mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Na katika utukufu na aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annaka tara al-ardha khashi'a, waona kwamba ardhi imekauka, iko katika hali ya unyonge. Fa idha anzalna 'alayha al-ma, pindi tunapoishukishia maji katika hiyo ardhi, utaona kwamba ihtazzat wa rabat, unaona ardhi inaanza kupata mimea na inaanza kupata uhai. Kisha Mwenyezi Mungu asema, inna alladhi ahyaha, yule ambaye aliipatia uhai ardhi hiyo, la muhyi almauta, na yeye pia atakuwa ni mwenye kuwapatia nyinyi uhai, mutafufuliwa tena. Innahu ala kulli shay'in qadir, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza wa kila jambo. Al-iman bi yawm al-akhir inayokusudiwa, jambo la pili ni al-iman bil hisabi wal jaza. Siku ya kiyama tunafufuliwa ni kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza kufanywa hisabu, sababu ya pili kulipwa kwa yale ambayo tuliyotenda.
Ndipo Alimamu Ibn Uthaymeen asema yatadhammanu al-imanu bil yawmil akhir bil hisabi wal jaza, yuhasabu al-abdu ala amalihi wa yujaza alayhi. Siku hiyo mtu lengo kufufuliwa ni kufanywa hisabu. Ndio maana ulama wanasema ad-dunya amalun wala hisab, ama al-akhirah hisabun wala amal. Duniani utafanya utakachofanya, hakuna hisabu hapa, ishi utakavyoishi, hakuna hisabu. Ama al-akhirah ni hisabu na hakuna amal. Mtu atafanywa hisabu na hakuna namna ya kujirekebisha baada hapo. Jambo la tatu inayokusudiwa al-iman bil yawmil akhir, asema yatadhammanu al-iman bil yawmil akhir al-iman bil jannati wan nar wa annahu ma'alu al-abadi lil khalq. Ni mtu kuamini ya kwamba kuna janna na nar, na hii janna na nar ndo makalio ya mwisho, itakuwa ni hali ya mja, ima mwisho wake aingie peponi ama mwisho wake aingie motoni. Kwa hivyo mambo ya msingi ya iman bil yawmil akhir imekusanya mambo mingi in details. Kaburini hufanyika nini, vipi watu watakavyofufuliwa, shafaa itakuwa namna gani, mizani itakuwa namna gani. Lakini mambo tatu muhimu lazima uamini juu ya iman bil yawmil akhir ni kwamba tutatoka ndani ya kaburi na tutapata uhai tena. Jambo la pili, sababu ya sisi kutolewa ndani ya kaburi ni mbili. Sababu ya kwanza ni kufanywa hisabu, sababu ya pili ni kulipwa. Jambo la tatu, aliman bil yawmil akhir ni uamini kwamba kuna janna na nar. Baada ya hisabu hakuna malipo nyingine, imma janna au nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Tayib, hii kuamini aliman bil yawmil akhir hukumu yake ni nini? Na asiamini aliman bil yawmil akhir hukumu yake ni nini? Kuamini aliman bil yawmil akhir imekuja katika Qur'an, imekuja katika Sunna, imekuja katika ijma' al-ulama. Yule ambaye haamini aliman bil yawmil akhir ametoka katika dini hii akisema kwamba hakuna hisabu, hakuna kufufuliwa, huyu hayuko katika Uislamu, waliyadhu billah, ametoka hata kama yaswali na yafunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha katika kitabu chake umuhimu wa iman bil yawmil akhir. Mwenyezi Mungu asema laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema waman yakfur, yule ambaye atakayekufuru Mwenyezi Mungu, waman yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi haditha. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema katika suratu Yunus innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati ad-dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Kwa hakika wale ambao hawatarajii wanasema hakuna kufufuliwa, hao ni watu wa motoni. Kumalizia, Mwenyezi Mungu asema katika suratul Hajj, dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Mwenyezi Mungu asema dhalika bi anna Allaha huwa al-haq, kwa hakika hiyo ni kubainisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni al-haq, mkweli, wa annahu yuhyi al-mauta, na kwamba atahuisha waliokufa, wa annahu ala kulli shay'in qadir, na yeye ni mweza wa kila kitu, wa anna saa, na hii saa inayokusudiwa siku ya Kiyama, atia, itakuja, la raiba fiha, hakuna shaka, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, na Mwenyezi Mungu atafufua waliomo ndani ya kaburi. Ama katika sunna, hadithi hii ambayo tunayotaja, hadithi ya Umar alipoulizwa Jibril alayhi salam, alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya iman, akasema an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharri. Ama hadithi nyingine asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi Ni hadithi ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe yazungumza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi hii imepokewa katika Sunan an-Nasa'i. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qala Allah, Mwenyezi Mungu asema, kadhabani ibn Adam wa lam yakun lahu dhalik wa shatamani wa lam yakun lahu dhalik. Mwenyezi Mungu asema, mwanadamu amenikadhibisha, namwambia kwamba nitafanya jambo fulani, akaniambia kwamba siwezi kufanya. Kadhabani ibn Adam waliyadhu billah, walam yakun lahu dhalik, wala haipasi mwanadamu kunikadhibisha. Kisha Mwenyezi Mungu asema washatamani, na mwanadamu amenitukana, walam yakun lahu dhalik, wala ilikuwa haimpasi mwanadamu kufanya hivyo. Fa amma takdhibi iyaya, na huu mwanadamu kunikadhibisha, kuniita mimi mwongo, waliyadhu billah, faqawluhu lan yu'idani kama bada'ani, mwanadamu kusema kwamba sitamrudisha kama vile nilivyomhuisha mara ya kwanza. Kisha Mwenyezi Mungu asema walaysa awwal khalqin biahwani alayya min i'adati. Asema Mwenyezi Mungu kisha asema gani ndo rahisi? Yeye alikuwa si kitu nikampatia uhai kutokana na maji, ama yeye ashakuwa mifupa ni kumrudisha nyama, gani ndo rahisi? Mwenyezi Mungu asema hii ndo rahisi zaidi. Sasa ile kumleta duniani haikunishinda, akishakuwa mifupa ndo itanishinda kumrudisha. Sasa Mwenyezi Mungu asema mwanadamu anikadhibisha, aniona mimi ni mwongo, waliyadhu billah. Kisha asema wa amma shatmuhu iyaya, ama mwanadamu kunitukana, ittakhadha Allahu walada, kuona kwamba nina mtoto, waliyadhu billah. Mwanadamu kusema kwamba niko na mtoto. Na tulisema katika darsa iliyotangulia kuna jinsi ya watu watatu au kundi tatu waliosema ya kwamba Mwenyezi Mungu ana watoto, Mwenyezi Mungu ana mtoto. Kundi la kwanza ni Manasara waliposema Almasih ibn Allah. Kundi la pili ni Mayahudi waliposema Uzair ibn Allah. Kundi la tatu ni Quraish waliposema almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu. Hawa watatu wote wamesema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Sasa Mwenyezi Mungu asema umenitukana na haipasi mimi kunitukana. Mimi namhitaji nini mtoto kuja kunisaidia na kazi zangu? Au kwa nini kunifananisha na mwanadamu? Na Mwenyezi Mungu asema laysa kamithlihi shay. Mwenyezi Mungu asema hakuna mfano wangu mimi. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu asema wa amma shatmuhu iyaya, ama mwanadamu kunitukana, faqawluhu ittakhadha Allahu walada, kule kusema kwamba nina mtoto. Na haya ni katika dhambi kubwa mwanadamu aweza kutamka katika ulimi wake, ni mtu kusema Allah ana mtoto. Kisha maal asafi shadid, baadhi ya Waislamu wanawapongeza watu wenye kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto katika siku aliyozaliwa huyo mtoto wa Mungu, li'iyadhu billah. Yani unampongeza mtu anapomtukana Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo kubwa, ni jambo kubwa. Mwenyezi Mungu asema wa amma shatmuhu iyaya faqawluhu ittakhadha Allahu walada wa ana al-ahadu as-samad, wa ana al-ahadu as-samad lam alid wa lam ulad. Mwenyezi Mungu asema mimi niko peke yangu, as-samad, ambaye sihitaji mtu na watu, sihimtaji yeyote na wote wananihitaji. As-samad maana yake ni as-samad, yule ambaye hahitaji yeyote na wote wanamhitaji yeye. Kisha Mwenyezi Mungu asema wa ana al-ahadu as-samad lam alid wa lam ulad, sikuzaa wala sikuzaliwa, walam yakun li kufuwan ahad, wala hakuna mfano wangu. Kwa hivyo hadithi hii inabainisha kwamba mtu kukadhibisha al-iman, mtu kusema kwamba Mwenyezi Mungu hatufufui, atakuwa amemuita Mwenyezi Mungu mwongo. Mwenyezi Mungu asema mimi nitakufufua, na mtu asema la, hunifufui. Mwenyezi Mungu asema gani ndo rahisi, kukufufua wewe baada ya kushakuwa mfupa, ama nilipokuumba wewe kutokana na maji ambayo ilikuwa haumo kabla hapo? Ikiwa kukurudisha ndo rahisi, basi mifupa kukuweka nyama ndo rahisi zaidi. Ikhwani fillah, ama dalilu al-ijma' nitataja moja. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah asema al-muslimun sunniyuhum wa bid'iyuhum muttafiquna ala wujubi al-imani billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Al-Imam Ibn Taymiyyah asema Waislamu wote wamekubaliana, sawaan awe yuko katika kundi gani, awe katika group gani, awe ni Shia awe ni Sunni, yani wote wamekubaliana Ya kwamba wanaamini Mwenyezi Mungu, wanaamini malaika wake, wanaamini vitabu vitukufu, wanaamini mitume, kadhalika wanaamini yaumul akhir. Bali al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah asema, bali katika kuamini Mwenyezi Mungu na kuamini yaumul akhir, hata Wakristo wanakubali, hata Mayahudi wanakubali, hata Sabiin wanakubali. Asema vitu vitatu dini zote zimekubaliana, dini nne, wawe Waislamu, wawe Mayahudi, wawe Manasara, wawe Sabiin, vitu vitatu wote wamekubaliana: kuamini kwamba Mungu yuko, kuamini kwamba kunafufuliwa, kuamini kwamba mtu atakaa na afanya amalun salih. Mwenyezi Mungu asema, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan. Dini zote hizi zinakubaliana haya mambo matatu: Wakristo, wana Mayahudi na Asabiin na Waislamu wote wanakubaliana kwa hayo mambo matatu. Ama tuje katika nukta nyingine, manzila, almanzilatu bil iman bil yawmil akhir, kuamini siku ya Kiyama ina cheo gani, ina hadhi gani mbele ya macho Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha kumwamini yeye, pia lazima uamini yaum al-qiyama, na imekuja katika Qur'ani mara kadhaa. Mwenyezi Mungu asema, walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiin man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ikhwani fillah, kando na hayo utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sana siku ya Kiyama na amefungamanisha na imani. Hata tajwa kuwa muamini Mwenyezi Mungu ila itatajwa kuamini al-yawm al-akhir. Nukta ya pili katika sunna pia tunaona hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ikiwa waamini kwamba Mwenyezi Mungu, wamuamini Mwenyezi Mungu na waamini kwamba kuna siku ya mwisho utakuja kusimama mbele yake, falyaqul khairan au liyasmut, sema mema ama unyamaze. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahima, ikiwa mtu yamwamini Mwenyezi Mungu na yuamini kwamba kuna siku atafanywa hisabu kwa yale anayoyatenda, falyasil rahima, aunge kizazi, ajule hali jamaa zake, wazazi wake, ndugu zake, watoto wa ndugu zake, ndugu zake, wazazi wake, ami zake na wengineo. Sasa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ikiwa wamuamini Mwenyezi Mungu na ikiwa waamini kwamba kuna siku utafanywa hisabu, unga kizazi, julia hali jamaa zako. Katika riwaya nyingine Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umemwamini na umeamini kwamba kuna siku utasimama mbele yake na utafanywa hisabu, falyukrim dhaifa, basi ikiwa umepata mgeni basi mkirimu huyo mgeni wako. Ni katika adabu za Kiislamu. Sasa tunaona kwamba si Mwenyezi Mungu peke yake anayefungamanisha al-imani billahi wal yawmil akhir, pia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila saa tunaona kwamba akisema man kana yu'minu billah wal yawmil akhir, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir. Ikhwani fillah, na kuonesha cheo cha yawm al-akhir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipatia majina mingi, na ulama wanasema wa min sha'ni al-arab annahum yukthiruna al-asma li shay'in ta'dhiman lahu idha kana dha ahamiyatin wa sha'n. Na katika ada za Waarabu ni kwamba kawaida yao ikiwa kitu ina umuhimu kwao walikuwa wakipatia majina nyingi tofauti. Mathalan al-Asad, Asad ni simba. Jina lingine la Asad ni lingine, nafikiri kama sijakosea, Hamza, katika asli ya jina yake ni simba. Alhasil, wana majina mingi. Mathalan pia pombe, Waarabu walikuwa wakipatia majina nyingi kwa sababu pombe ilikuwa ina umuhimu kwao. Kadhalika Qur'ani imeshuka katika lugha ya Kiarabu kuonesha umuhimu wa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ameipatia majina tofauti tofauti, na kila jina inatupatia taswira ya vile itakavyokuwa hali siku ya Kiyama.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wacha niwapatie challenge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipatia siku ya Kiyama jina tofauti, al-yawm al-akhir, sio? Na nyingine yawm al-hisab, yawm al-qiyama, yawm al-jam'i la raiba fih, yawm al-hashr, naam, yawm al-hasr wa an-nadama, siku ya majuto, yawm al-fasl, yawm at-taghabun, al-qari'a, yawm az-zalzala, al-haqa. Majina ni mingi na kila jina inakupatia maana ya hiyo siku. Tukisema yawm al-hashr, siku ya kutoka kaburini. Yawm al-jam' ni siku watu watakusanywa pamoja. Atakusanya, ulama wanasema siku hiyo kwa nini imeitwa yawm al-jam'? Sababu mbili. Atakusanywa adh-dhalim wal-madhlum, aliyedhulumu na aliyedhulumiwa watakusanywa pamoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapa duniani mtu ana njia ya kuhepa hepa, lakini huko wataletwa pamoja adh-dhalim wal-madhlum. Na sababu ya pili imeitwa yawm al-jam', siku ya mkusanyiko. Ataletwa pamoja Nabillahi Adam na mtoto wake wa mwisho, wataletwa pamoja siku ya Kiyama. Na kila jina inakupatia maana ya ndani. Sijui kama tuelewana. Sasa Waarabu walikuwa wakipatia jambo ikiwa ina umuhimu, walikuwa wakipatia majina nyingi. Sasa kuonesha umuhimu wa siku ya Kiyama, si kwamba Mwenyezi Mungu anafungamanisha katika Qur'ani kumwamini yeye na siku ya Kiyama peke yake. Kadhalika mtume wake sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Katika kuonesha umuhimu wa siku ya Kiyama ni majina tofauti tofauti. Ulama wanasema waradat asma'un kathira wa kullaha tubayinu ma sayaqa'u fi hadha al-yawm min ahwal. Imekuja majina mingi juu ya siku ya Kiyama na kila jina linakuwa ni yenye kupatia maana na kutueleza namna itakavyokuwa siku ya Kiyama. Mathalan tukisema kwa nini yawm al-akhir imeitwa yawm al-akhir? Kwa sababu ni siku ya mwisho, la yawma ba'da, hakuna siku baada ya yawm al-qiyama. Kwa nini imeitwa yawm al-qiyama? Kwa sababu siku ambayo tutasimama qiyam, tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Wahalum majara, na mifano ni mingi. Utaona kwamba Qur'ani inasisitiza sana watu kuamini siku ya Kiyama. Ulama wanasema kwa nini Qur'ani inarudia kila saa yawm al-qiyama na kueleza juu ya yawm al-qiyama? Mara utaona Qur'ani inalenga mushrikin wasiomwamini Mwenyezi Mungu. Mara Qur'ani utaona inalenga, inapotaja siku ya Kiyama inawalenga ahlul kitab. Mara utaona Kiyama Mwenyezi Mungu inawalenga waumini na Waislamu. Ama inapolenga mushrikin siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu akisema ni kuweza kubainisha kwamba watafufuliwa, wakikataa kwamba wakisema sisi hatufufuliwi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalingania na kuwapatia mifano, angalieni ardhi namna Mwenyezi Mungu alivyopatia uhai ikarudi ikapata uhai. Innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, yule aliyepatia uhai ardhi hii ataweza kupatia uhai maiti pia. Na katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitofautanisha baina ahlul kitab na mushrikin. Ahlul kitab wanaamini siku ya Kiyama, almushrikin walikuwa sema hakuna kufufuliwa. Waqalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr. Walikuwa sema sisi duniani ni kupata uhai na kufa, ndio ishaisha, hakuna tena baada hapo. Sasa Qur'ani ilikuwa ikiwalenga kundi hii sana, na wakipata kupewa mifano tofauti tofauti ya kwamba watafufuliwa. Ama kundi la pili Mwenyezi Mungu alikuwa akiwalenga katika kitabu chake ni ahlul kitab. Kwa nini ahlul kitab? Kwa sababu japokuwa Wakristo na Manasara na Mayahudi wanakuwa ni wenye kuamini al-iman bil yawmil akhir, lakini maana hiyo wameibadilisha. Kwa jumla wanaamini, lakini tafasili yale mambo ya ndani imekuja katika Qur'ani hawajui. Ulama wanasema fahum in kanu yu'minuna bi asli fikrati yawmil akhir, japokuwa wao wanaamini kwamba kuna siku ya Kiyama kwa jumla, lakin fikratuhum an haqaiqihi mushawahatun wa ghayru sahiha, lakini namna vile itakavyokuwa siku ya Kiyama utaona kwamba haiko vile inavyotakikana, the details, lakini kwa jumla wanaamini kwamba kuna siku ya kufufuliwa. Kundi la nne ambayo kundi la tatu la mwisho Mwenyezi Mungu anawalenga ni waumini na Waislamu. Kwa nini Mwenyezi Mungu anakariri siku ya Kiyama?
Anaikariri katika Qur'an kuwalenga waumini, na Mwenyezi Mungu asema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, nyinyi mwafikiri wanadamu tutawaacha hivi hivi? Mwenyezi Mungu asema afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, nyinyi mwafikiri tumewaumba kwa ajili ya michezo na hamtakuja kufufuliwa tena na wala hamtakuja kufanywa hisabu. Sasa saa zingine Mwenyezi Mungu aeleza kwa ajili ya kupata kuwatanabahisha Waislamu kwamba ni siku ya malipo na ni siku ya kufufuliwa. Na ulama wanasema kwa nini Mwenyezi Mungu hawakusudia Waislamu na waumini katika Qur'ani kutaja siku ya Kiyama? Qala ja'ala Allahu al-yawma al-akhir liyujaza fihi al-muhsinu biihsani wal-musii'u biisaati. Mwenyezi Mungu awakumbusha waumini, endeleeni kufanya khairi, khairi mnayoyafanya nitawalipa, endeleeni kuepukana na madhambi nitawalipa. Na wale wanaofanya madhambi wanaeleza kwamba watapata adhabu. Sasa saa zingine siku ya Kiyama utaona imekaririwa katika Qur'ani, wanaolengwa ni waumini, kuwakumbusha kwamba kuna malipo mema ya wasubiri kwa khairi waliofanya. Ikhwani fillah, kuamini yaum al-qiyama iko na matunda, thamarat, na matunda ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja na matunda ulama wametaja ni tatu. Itamfanya mtu akiamini siku ya Kiyama aendelee kufanya khairi zaidi. Mtu akiamini siku ya Kiyama itamfanya epukane na madhambi. Mtu akiamini siku ya Kiyama na kwamba kuna malipo na kuna janna, itampelekea awe na qanaa na yale ambayo Mungu aliyempatia hapa duniani, na yuwajua kwamba hapa ni mapito tu, hapa si kwangu, hapa ni mapito, ni safari. Ama jambo la kwanza, sema Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah, al-iman bil yawm al-akhir thamaratuhu jalila jalila. Minha, miongoni mwa matunda ya kuamini siku ya Kiyama, arraghbatu fi fi'li at-ta'a wal hirs alayhi, mtu kuwa na hamu ya kufanya khairi na kuzidisha kufanya khairi. Mfano, kuna watu huwa na shida kufunga saumu, ukimwambia funge ni kama ambaye umemtesa. Kila moja kuna aina ya ibada Mwenyezi Mungu amemsahalishia. Mimi najua watu wanafunga Ramadhani peke yake, hata sita hawawezi. Wangekuwa Ramadhani si lazima hawangefunga. Kuna wengine swala Allah amewafanyia sahali, kuna wengine kusoma Qur'an Mwenyezi Mungu amewafanyia wepesi. Sasa Mwenyezi Mungu kwa rahma yake, kuna aina ya ibada inakuwa ni rahisi kwako. Ikiwa ni sahali kwako na ni rahisi kwako, ishikilie mlango huo. Sasa katika mambo ambayo yanamfanya mtu afanye ibada japokuwa nafsi haitaki ni kuamini kwamba kuna siku ya malipo. Katika aina ya thawabu, mathalan mtu ambaye anang'ang'ana kufunga, katika mambo ambayo yatamtia nia na kumwezesha na kumpa nguvu na moyo kuendelea kufunga hata kama imekuwa ni nzito kwa nafsi, ni mtu kujua kwamba atalipwa siku ya Kiyama. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lisaimi farhatan, anaifunga ana furaha mbili, farhatun inda fitri wa farhatun inda liqai rabbi. Mwenyezi Mungu atamfurahisha namna unavyofurahi unapokuwa ni mwenye kula, ushavunja saumu, inapoadhiniwa magharibi, unafurahi kwa sababu umeweza kukaa siku nzima bila kula au kunywa wala kumwendea mke wako, na ili hali ulikuwa na hamu na unaweza. Wafurahi kwamba umeishinda nafsi yako na ukaidhibiti. Wafurahi kwamba Mwenyezi Mungu amekuwezesha ukaweza kupata uwezo na thawabu ya kuweza kufunga, na kumaanisha kwamba utalipwa ajr. Sasa furaha ya pili, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, farhatun inda liqa'i rabbi, furaha pindi utakapokutana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam is promising you, anakuahidi ya kwamba ukifunga siku ya Kiyama Allah atakufurahisha. Na sisi twafunga Ramadhani na siku zingine tumomba Allah tufurahishe siku ya Kiyama. Na katika Qur'ani unaona ya kwamba mtu katika sababu ya mtu kuingia peponi ni mtu kukumbuka hii siku na kufanya khair. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupatia taswira na hiyo tupatia picha siku ya Kiyama ya kwamba kuna watu watapewa vitabu vao kwa mkono wa kulia na kuna watu watapewa vitabu vao kwa mkono wa kushoto.
Na wale ambao watapewa kwa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatia taswira how it's going to be, na wao watakuwa ni wenye kueleza kwa nini sisi tumeweza kupata vitabu vyetu kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu asema, fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. That is the reason. Alikuwa sema fa amma man utiya kitabahu biyamini, yule ambaye atakayepewa ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, bimaana yeye ashakuwa mtu wa peponi na amefanya khairi na akaepukana na maasiya. Fayaqulu, atasema ha umqra'u kitabia, read my record, someni yale nilikuwa nikiyafanya. Kwa nini mimi nimeweza kufanya khairi? Kwa nini mimi nimeweza kuswali salatul fajr msikitini? Kwa nini mimi nilikuwa nikiacha usingizi wangu kuja kuswali salatul fajr na kuswali qiyamul layl? Kwa nini mimi niliweza kuacha chakula nikafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini? Sababu ni inni dhanantu anni mulaqin hisabi, nilikuwa najua nitakuja kufanywa hisabu. That's why I prepared myself. Sababu nyingine au thamara nyingine, matunda nyingine, al-iman bil yawm al-akhir, arrahbatu min fi'li al-ma'siyah. Ukiamini siku ya Kiyama itakufanya uogope usimuasi Mwenyezi Mungu. Ndio maana mitume katika Quran, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, mimi naogopa nikimuasi Mwenyezi Mungu kuna siku ya adhabu nzito sana. Katika Quran ukiona mitume ya Mwenyezi Mungu wanapoambiwa muasi Mwenyezi Mungu wanasema la. Na nyingine Mwenyezi Mungu aeleza kwa nini watu wanakuwa ni wenye kumuasi Mwenyezi Mungu hapa duniani. Miongoni mwa sababu ya msingi ya mtu kufanya dhambi ni mtu kusahau kwamba kuna siku ya Kiyama. Adhulumu, afanya maasi, aishi atakavyo, hajali kwamba amemkosea Mungu, hajali kwamba amekosea waja wa Mwenyezi Mungu. He simply doesn't care. One of the main reason, sababu kubwa kwa nini mtu huwa hajali ni mtu kughafilika na siku kama hii. Tapatia mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini yetu imekamilika na yuatupatia jinsi ya kufanya biashara. Kuna baadhi ya watu wakifanya biashara, wakiuza bidhaa zao, ima unga, mafuta, maji, sukari, wanaponunua zile bidhaa wanataka bidhaa ile iwe imekamilika, iwe ni mchele kilo 50, ataka 50, ikiwezekana iwe gram zaidi. Lakini ikiwa 49 point something hafurahi, lakini yeye yataka yake na ziada akinunua bidhaa. Lakini njoo muangalie pindi anapoiuza, atapunguza punguza kidogo kidogo na atawadhulumu watu, lakini yeye pindi anapotaka anakuwa ni mwenye kuitisha kwa ukamilifu. Lakini pindi anapoiuza huwaibia watu na kuwapunguzia mafuta lita kadhaa, utaona naiba kadhaa, maji kadhaa naiba, sukari mizani grams fulani anaiba, kama ni mchele anaiba kilo fulani. Hii Mwenyezi Mungu asema imewapelekea wao kufanya hivi kwa sababu hawajui kwamba kuna siku nitawafufua, nitawafanyia hisabu. Ndipo ikawapatia wao ushujaa, ikawapatia ile courage ya kumkosea Mungu na kukosea waja wa Mwenyezi Mungu. Ushahidi uko katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kisha ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Do they even know? Wanajua kwamba hawa watafufuliwa? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Mwenyezi Mungu asema hawa watu wanaofanya hivi, wanaoibia watu na kufanya dhulma, what gave them this courage ya kuweza kufanya vile wanavyotaka? Wao wakiitisha haki zao wanataka kwa ukamilifu, lakini wao wanapouzia watu biashara, wanapouzia watu kupitia biashara zao, wanakuwa ni wenye kuwaibia watu kidogo kidogo. Mwenyezi Mungu yajua kama hata kama wao hawajui, lakini Mwenyezi Mungu asema hawa watu, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hawa watu kweli, do they even know kwamba nitawafufua? Liyaumin adhim, siku kubwa, siku nzito.
Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola wa walimwengu. Sasa al-iman bil yawmil akhir, katika matunda siku ya Kiyama ni kwamba mtu atakuwa yuepukana na maasi. Lakini pindi mtu akighafilika, basi mlango wa kufanya madhambi iko wazi kwake. Atadhulumu, ataiba, atamkosea Mwenyezi Mungu and he won't care. Kwa hivyo tofauti ya yule anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya Kiyama na yule ambaye anayeghafilika na siku ya Kiyama, yule anayeghafilika anaishi duniani namna atakavyo. Tunda la mwisho nitakayotaja au natija ya mwisho unapoamini siku ya Kiyama ni kwamba tasliyatul mu'min amma yafutuhu min ad-dunya bima yarjuhu min an-na'im al-akhirati wa thawabiha. Ukiamini siku ya Kiyama na kwamba kuna janna na nar, inakupatia utulivu, inakupatia utulivu kuweza kuishi hapa duniani, hata kama kuna vitu watamani ukikosa, unajua hii ni muda mchache tu, hii ni safari, na baada hapa nitafanya nini? Nitatoka, nitaingia peponi. Kwa hivyo kule kuamini siku ya Kiyama inampatia mja utulivu. Kumalizia kwa sababu ya wakati, na leo nimesema al-iman bil yawmil akhir, sitaongeza, hii ndio mwisho, alafu taingia al-iman bil qadar. Safari hii ya al-iman bil yawmil akhir inaanza lini? Safari hii inaanza pindi tunapotoka hapa duniani. Tunapotoka hapa duniani ndio safari ya akhira inaanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man mata faqad qamat qiyamatu, man mata faqad qamat qiyamatu, atakayekufa basi qiyama ishaanza kwake. Na kubainisha na kuonesha umuhimu wa al-iman bil yawmil akhir, nitataja hadithi moja kuonesha safari ya al-iman bil yawmil akhir huanza namna gani. Katika hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithun adhim, hadithi ya Abi Hurairah anayetusimulia na imepokewa na Imam an-Nasa'i fi sunani wa sahahahu Sheikh al-Albani na Ibn Hibban fi sahihi aidan. Hadithi hii yaonesha safari ya mu'min anapokuwa ni mwenye kwenda akhira. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha hudhira almu'min atathu malaikatu arrahma bihariratin bayda fayaqulun ukhruji radiyatan mardiyan anki ila rawhi llahi wa rayhanihi wa rabbin ghayra ghadban fatakhruju ka'atyabi ar-rihi al-misk hatta innahu layunawiluhu ba'dhum ba'dha hatta ya'tu bihi baba as-sama' fayaqulun ma atyaba hadhihi ar-rih allati ja'atkum min al-ard fayatuna bihi arwah al-mu'minin falahum ashaddu farahan bihi min ahadikum bighaibihi yaqdumu alayhi fayasalunahu madha fa'ala fulan madha fa'ala fulan fayaqulun da'uhu fa innahu kana fi ghammi ad-dunya fa idha qala ama atakum qalu dhuhiba bihi ila ummihi al-hawiya wa inna al-kafir idha ihtudhira atathu malaikatu al-'adhabi bimashin fayaqulun ukhruji sakhitatan maskhutan alayki ila 'adhabi Allahi 'azza wa jalla fatakhruju ka'antani ar-rihi jifa hatta ya'tuna bihi bab al-ard fayaqulun ma antana hadhihi ar-rih hatta ya'tuna bihi arwah al-kuffar. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Hibban fi sahihi wa sahahahu Sheikh al-Albani. Kumalizia, al-iman bil yawm al-akhir safari yake inaanza kulingana na hii hadith pindi tutakapokufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba waumini wataingizwa peponi na makafiri wataingizwa motoni. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika njia ya imani. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha hudhira almu'min, anapojiwa mu'min na mauti, atathu almalaika, wanajiwa, anakuwa ni mwenye kujiwa na malaika. Atathu almalaikatu rahma bihariratin bayda, huja na harira ambayo ni silk baydha, ile kwa nyeupe ya kufungia ile roho. Kama vile sisi mwili mtu akifa tunafunga sanda, kadhalika ile roho pia huna iko na sanda yake. Sasa wanapokuja fayaqulun, na huyu mauti inaanza kumjia na yuko katika hali mguu mmoja duniani mguu lingine akhira. Fayaqulun, wale malaika wanamwambia Ukhruji radiyatan mardhiya, toka hapa duniani ili hali una radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, mardhiya. Allahumma ja'alna minhum ya rab. Ukhruji radiyatan mardiyatan ank, radiyatan mardiyan anki ila ruhi llahi wa raihani. Twende, toka, tutoke hapa duniani, twende tukakupumzishe, uingie peponi. Wa rabbin ghairi ghadban, na ujue kwamba Mwenyezi Mungu hajakukasirikia. Subhanallah, this is the best thing maisha yako utakayokupata. Furaha zote utakayopata, hakuna furaha kubwa kama hii furaha, namna utakavyojihisi. Yani malaika wanakuja na wanakuambia Mwenyezi Mungu is happy with you, namna ulivyoishi hapa duniani na fursa aliyokupatia maisha yako, namna ulivyotumia wakati wako na umri wako, Mwenyezi Mungu ana furaha na wewe. Na pia wa rabbin ghairi ghadban, na Mwenyezi Mungu hajakukasirikia. Qala fatakhruju ka atyabi rihil misk, na ile roho inatoka kwa harufu ilikuwa nzuri ya misk iliyokuwa bora zaidi ambayo hujawahi kusikia. Hata innahu la yunawiluhu ba'dhum ba'dha, wanakuwa ni wenye kuibeba, huu malaika anaibeba na yule wanaibeba, wanashindana nani atampelekea Allah roho hii. Yani malaika kila mmoja ataka kubeba roho yako, yeye ndo ampelekea Allah, amfurahishe Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, na ile roho itakapobebwa, hata yatu bihi baba sama, itakuwa yenye kuleta katika mbingu ya kwanza, mbingu ya pili inafunguliwa, mbingu ya tatu, na kila inapopita malaika wanaulizana, ma atyaba hadhihi rih allati jaatkum min al-ard, iliyoje hii harufu nzuri iliyokuja kutoka ardhi, harufu yenye kuvutia. Kisha ile roho inaletwa pamoja na roho ya waumini, zinakusanyikwa pamoja. Hapo roho za waumini zinakutana. Huyu ambaye fresh amekuja saizi anakuwa ni mwenye kupokewa na waumini waliokufa kabla hapo kitambo. Mtume saa salam asema fayatuna bihi arwaha almu'minin, wanakuja katika roho za waumini, na kuna roho ambao walikuwa wakijuana ambao waliokufa kabla yake, wakimwona kwamba huyu amekuja, falahum ashaddu farhan bihi min ahadikum bighaibihi yaqdumu alayhi, wana furaha kumpokea. Ni kama vile mmoja wenu ana mtu anayempenda aliyesafiri, kisha akirudi jinsi atakavyompokea. Asema furaha anayohisi mmoja wenu pindi anapompokea mtu ambaye hajakutana naye muda mrefu na walikuwa wakipendana, basi furaha hiyo haifikii namna waumini wanavyompokea huyu aliyetoka duniani sasa hivi. Kisha fayasalunahu, wataanza kuuliza maswali. Mathalan, ikiwa babako amekutangulia ameenda mbele ya haki, na yeye ni katika watu wa peponi, na wewe ukawa mtu wa peponi, umekufa, roho yako imeenda duniani, babako yakupokea kule juu. Ndugu zako kama walikotangulia na ni watu wa peponi, sasa wataanza kuuliza madha faala fulani, nieleze fulani vipi, fulani vipi. Bali imekuja katika athar mpaka wanauliza yule msichana fulani ameolewa ama bado hajaolewa. Sasa hizi ni katika neema za Mwenyezi Mungu na rahma zake. Zile roho zinakutana kule juu mbinguni. Madha faala fulani, na fulani yupi? Ah, fulani yuko, fulani naye vipi? Kisha mara mwisho atakuja kutaja na fulani yupi? Yule atasema ah, yule alikufa kabla kwangu, hajafika huko. Kisha wale watasema ama atakum, kwani hajawajia? Alikuja kabla yangu ye, alikufa kabla mimi. Atasema qalu dhuhiba bihi ila ummina, huyu basi labda hakuletwa huku, huyu kama amekuja kabla yako hakuletwa huku, na kama hakuletwa huku yule ameenda upande mwingine. Yani hii ndo safari yangu na yako, safari yangu na yako pindi tutakapokuwa ni wenye kujiandaa na siku ya Kiyama. This is the first stage, roho kutolewa, kufunguliwa mbingu mpaka kukutana na roho za waumini. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu ambao tunawapenda waliotutangulia, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe peponi na roho zetu zikutane mbinguni. Amma al-kafir wa inna al-kafir idha ihtudhira, huyu kafir aliyemkufuru Mwenyezi Mungu atakapojua na mauti, atathu malaikati al-adhab, malaika wa Mwenyezi Mungu wanakuwa ni wenye kumpokea. Fayaqulun, wanamwambia ukhruji sakhitatan maskhuta, toka katika mwili huu ili hali Mwenyezi Mungu amekukasirikia. Sakhitatan maskhutatan alayki ila adhabi llahi azza wa jalla, na utoke ili hali ujue kwamba wewe sio kuingia peponi, wewe hivyo wapelekwa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Fatakhruju kaantani rihi jifa, Inatoka kama vile roho, kama vile maiti ama mzoga. Ushai kupita mahali kuna accident ama kuna mahali paka amegongwa na gari ama mnyama amegongwa na gari ama mbwa, alafu ile mwili ya yule paka ama mbwa ikakaa pale kwa muda wiki, ile harufu unaisikia. Asema Mtume sallam, hata hiyo harufu hiyo haifikii roho ya kafiri vile inavonuka. Kaantani rih, ile harufu mbaya zaidi ambayo waweza kufikiria. Hata yatuna bihi baba al-ard. Huyu waumini Mwenyezi Mungu amejalia mbingu ni saba na ardhi ni saba. Sasa huyu mu'min anapelekwa juu na kafir anapelekwa wapi? Akipelekwa katika mbingu mlango hafunguliwi. La tufattah lahum abwab as-sama. Malaika wakienda kupeleka roho yake, anaambia roho yake huu hatuipokei, irudishwe chini. Na inapelekwa katika ardhi iliyokuwa chini kabisa. Kisha Mtume SAW sallam asema hatta yatuna bihi arwah al-kuffar, na roho za makafiri zinakusanywa huko chini, waliyadhu billah. Hii ndo safari ya kwanza ya yaum al-akhir, na ni siku nzito na ni siku ambayo kuna hisabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man mata faqad qamat qiyamatu, yule ambaye atakayekufa kiyama kimeanza. Lazima tujiandae na siku kama hii. Namalizia kwa hadithi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na mmoja katika mabedui katika msikiti wake. Alipojiwa na huyu mbedui, yule akawa ni mwenye kumkatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam yazungumza na waumini hivi, ima ilikuwa ni Jum'a ama ilikuwa ni kalima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa nasiha, akawa ni mwenye kuuliza, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, kiyama iko wapi na hisabu itakuwa lini? Mata saa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuzungumza, kisha akamkatiza mara ya pili, akasema ya Rasulullah, mata saa, kiyama kitakuwa lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu, akaendeleza na mazungumzo yake. Sasa masahaba wakaanza kuudhika, huyu mtu anamkatiza Mtume, si heshima. Yani kama vile tuko darasa hapa, mtu atukatize hivi hivi hivi, mtu azungumza, mtasikia vibaya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na mazungumzo yake. Mara ya tatu yule ashindwa, ni mbedui, amesilimu, ameingia katika Uislamu, ametoka badi, hayuko kila siku na Mtume. Kisha ambiwa kwamba kuna kiyama, kuna kufufuliwa, ataka kujua kiyama kitakuwa lini. Mara ya tatu akamkatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake, ya Rasulullah, mata saa, kiyama kitakuwa lini? Sasa watu wakaanza kumwangalia kwa maudhia. Sasa imagine Umar bin Khattab kama amekaa pale, namna alivyomwangalia. Alhasil, alipoona kwamba hajibiwi akanyamaza. Aliponyamaza, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza maneno yake, akawa ni mwenye kumtafuta, aina alladhi kana yasalu ani saa, yuko wapi yule ambaye alikuwa akiuliza juu ya kiyama? Akasema, ndo mimi ya Rasulullah, swali lako mata saa, hii kiyama kila siku mwatuambiwa kuna hisabu, itakuwa lini, tarehe gani, tujulishe tujiandae. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kiyama kitakuja, lakini hakumjibu kumwambia itakuja lini. Alimuuliza tu, madha a'adatta laha, kiyama kitakuja, lakini swali muhimu zaidi kwako si kiyama itakuwa lini, swali muhimu kwako ambayo nitakayokuuliza wewe, umejiandaa na nini? Wewe umejiandaa na nini? Kwa hivyo maashara almuslimin, whether sawaan tuwe tayari tusiwe tayari, sawaan tuamini hatuamini, kiyama kitakuja, lakini muhimu ni kwamba siku hiyo twafufuliwa kwa sababu ngapi za msingi? Kwa nini twafufuliwa? Tumesema sababu mbili. Sababu ya kwanza kufanywa hisabu, sababu ya pili kulipwa. Hizi ndo sababu mbili kwa nini twafufuliwa. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, madha adatta laha, wewe umeandaa nini? Umeandaa nini ukifufuliwa leo ama kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, una amali gani? Na huu ni mtu ameingia katika Uislamu karibuni. Ambia Rasulullah, mimi sina saumu nyingi, sina jihad nyingi kama wenzangu, mimi nimeingia Uislamu juzi juzi, lakini kitu kimoja na kuhakikishia, anni uhibbu Allah wa rasula, na kuhakikishia kwamba nampenda Allah na nakupenda sana yeye mtume wake.
Lakini sina amali nyingi, mimi nimeingia katika Uislamu juzi juzi, sina jihad nyingi, sina qiyam nyingi, sina swala nyingi, sina saumu nyingi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almar'u ma'a man ahab, mtu utakuwa pamoja na yule unaowapenda. Basi akafurahi. Asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema mimi hakuna hadithi au hakuna jambo ilitufurahisha kama hadithi hii ya huyu swali la. Tulikuwa tuudhika na maswali alikuwa akimkatiza Mtume, ya Rasulullah, mata saa mata saa, lakini ile natija iliyopatikana hakuna kitu ilitufurahisha kama hiyo. Kwa nini? Asema Anas ibn Malik, mimi sijaweza kufanya amali ya Abubakar na Umar, lakini nikiwapenda nitakuwa pamoja na wao. Sijui kama tumeelewa. Almar'u ma'a man ahab. Kwa hivyo wewe wampenda nani? Na katika moyo wako unamtanguliza nani? Kumpenda si kwa ulimi tu, lakini kumpenda ni kwa mapenzi ambayo imekita katika moyo kiasi cha kuwa utamtanguliza yule ambaye ulimpenda. Priority utampatia nani katika moyo wako? Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi zetu, atuhurumie, atukhafifishie hisabu siku ya Kiyama. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa ant. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma yassir umurana, Allahumma yassir hisabana, Allahumma yassir hisabana, Allahumma yassir hisabana wa thaqil mawazinana, Allahumma thaqil mawazinana, Allahumma bayyid wujuhana yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Allahumma yammin kitabana, Allahumma thaqil mawazinana, Allahumma thabbitna 'inda as-sirat wa zahzihna 'anil nar وادخلنا الجنة بالسلام يا عزيز يا غفار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.